Unapozungumzia uchakataji wa asali kwa ujumla, unazungumzia kitendo cha kuitenganisha asali yako uliyovuna na aina zote za matilio ambazo huzihitaji ziwe pamoja nayo. Ukiachana na wale ambao wanauza asali ya masega kama vile comb honey na chunk honey, uchakataji huu wa asali kwa wale ambao wanauza asali ya kuchuja unahusisha hatua zote kuanzia kukamua, kuchuja hadi kupack asali katika chupa au ndoo za kuhifadhia tayari kwa ajili ya kumfikia mtumiaji. Sasa je, uchakataji wa kisasa ili upate asali iliyo bora unatumia njia gani? Leo tunazungumzia hilo katika chaneli yetu hii. Karibu sana. Tukianza na ukamuaji, kama tulivyosema process inaanzia kwenye ukamuaji, inafuata kwenye uchujaji mpaka kupaki. Ukamuaji unategemea na aina gani ya mzinga umevuna, kwa sababu kuna aina tofauti tofauti za mizinga kama vile mizinga ya kibiashara, kama mzinga wa biashara wa Tanzania, mzinga wa Langstroth, mizinga ya Top Bars, mizinga ya magogo na kadhalika. Kama masega yako umevuna kwenye mizinga ya Langstroth au mzinga wa kibiashara wa Tanzania, mizinga hii masega huwa katika fremu ambazo katikati zina waya. Hivyo wakati wa kuvuna, mvunaji anavuna sega na fremu kama vilivyo. Ikifika wakati huu wa kuchakata, anaitoa asali yake, alafu anatoa nta, ule utando mweupe unaokuwa juu ya sega, kwa kuikwaruza kwa kutumia kisu au uncapping fork, ile inaitwa uma wa kutolea ile nta. Hapo maana yake akikwangua ile nta anakuwa ameiexpose asali iwe rahisi kutoka kwenye sega. Then ataiweka kwenye mashine ya kukamulia asali aina ya extractor, ambazo hizi mashine ziko za aina mbili. Kuna radio extractor na tangential extractor. Kwa sasa sitozungumzia kwa undani kuhusu aina zake, lakini ni mashine nzuri ni radio extractor kwenye ukamuaji, efficiency kwenye ukamuaji. Mashine hizi zina sehemu maalum za kuwekea masega yako ambazo zina kipimo sawa na frame za mizinga. Hiyo niliyoitaja ya TCH, Tanzania Commercial Hive, au mzinga wa kibiashara wa Tanzania na Langstroth. Hivyo frame zina fiti ndani ya zile sehemu, na yenyewe huvuta au kunyonya asali kutoka kwenye masega baada ya masega kuanza kuzungushwa mle ndani yakiwa kwenye zile chemba, aidha kwa kutumia umeme au kutumia hendo ya mkono. Kuna zingine zinatumia umeme, zingine unatumia mkono. Na baada ya kukamua frame yako ikiwa na sega likiwa limekamuliwa asali tu, vile vyumba vya kuhifadhia zile tunaita cell za kombo vinakuwa kama vilivyo, na una uwezo wa kulirudisha kwenye mzinga na nyuki wakaendelea kulitumia kuweka asali, pollen, brood au watoto na kadhalika. Kwa hiyo unakuwa umewapunguzia nyuki ile kazi kubwa ya kuanza kujenga masega upya na kuanza kuendeleza shughuli zao. Hiyo ilikuwa njia ya kwanza ya kutumia extractor. Njia ya pili inakuja pale ambapo either frame zako katika mzinga hii ya Langstroth au wa kibiashara wa Tanzania hazikuwa na waya au nyuki walijenga tofauti na waya zilivyokaa, au umevuna kwenye mizinga aina ya top bar, mizinga ya magogo na kadhalika. Kwa sababu kwenye mizinga ya aina hii uvunaji unahusisha kukata masega kwa kutumia kisu kutoka kwenye sehemu yaliyojiattach au yaliyojishika kama vile viunzi na kadhalika, ambayo njia hii inaitwa, hii njia ya pili inaitwa pressing au kugandamiza au njia ya ukandamizaji. Unachuja asali kwa kukandamiza. Hapa mfugaji anachukua masega yake ya asali aliyovuna, anakwangua ile nta ya juu kama pale kwenye extractor, lakini baadhi huwa haikwangui, anaiweka kwenye mashine iitwayo honey press ambayo ndo inagandamiza. Na hizi honey press ziko za aina mbili kulingana na mfumo wa ufanyaji kazi wake. Kuna mashine aina ya kwanza ambayo ni screw type au mfumo wa screw, na nyingine inaitwa jack type ambayo inatumia mfumo kama mashine ya kukoboa mahindi, ambayo zote zina ubora kulingana na aina ya masega ambayo utakuwa umeyaweka. Na inayotumika zaidi na watu wengi hapa ni ile ya mfumo wa screw, ambazo hizi zinagandamiza na zenyewe kwa umeme, au kuna zile ambazo una hendo mgandamizo kwa mkono. Maanake kuna za mkono na za umeme.
Baada ya kuweka masega yako sasa kwenye ile mashine, juu inakuwa na chuma ambacho ni stainless steel kigumu, ni chuma kizito. Zeni unaanza kuzungusha screw kwa mkono, au kama ni ya umeme utabonyeza, itaanza kupress au kugandamiza yale masega, asali yako inaanza kuchuruzika, inakuwa tayari imekamuliwa. Hiyo ilikuwa njia ya pili. Njia ya tatu inakuja pale ambapo mkulima amekosa kabisa namna ya kupata mashine hizi za kukamua asali, ambapo anaweza kukamua kwa kutafuta ndoo mbili mpya na kuweka moja juu ya nyingine ikiwa na mfuniko wake. Then anatoboa kitako au bezi ya ndoo ya juu sawa na mfuniko wa ndoo ya chini. Yaani anatoboa kitako cha ndoo ya juu kikiwa kwenye juu ya mfuniko wa ndoo ya chini, ndoo atatoboa. Then atachukua masega yake atayapondaponda kidogo kwa kutumia kitu kisafi kama vile mti ambacho hakijatumika lakini hakina makemikali. Atapondaponda kidogo alafu atamimina. Akimimina mule masega yake kwenye ile ndoo, atafunika ndoo ya juu, ataacha pale. Asali yake itaanza kuchuruzika taratibu, ile akimiminika kushuka kwenye ndoo ya chini, ndoo ya juu yatabaki makapi makavu. Hapo asali yake atakuwa ameichuja. Kwa hiyo baada ya muda kiasi fulani, labda masaa 12 na zaidi, anaweza akaitoa asali yake itakuwa tayari. Lakini kwa wale wafugaji wasio na mashine za kuchakata asali na wanahitaji kuchakatia mashine, kuna baadhi ya maeneo hapa Tanzania ambayo yana viwanda vinavyotoa huduma ya kuchakata asali, ambapo mkulima anapeleka tu masega yake au asali yake, then inachakata, anapokea asali ikiwa tayari kwa gharama nafuu. Mfano ni kiwanda kilichopo katika chuo cha mafunzo ya ufugaji nyuki Tabora, kinatoa huduma hiyo. Na hiyo ilikuwa njia ya pili au ya tatu, yes, ambapo baada ya kukamua asali kwa njia ya kwanza ya radio extractor au tangential extractor au kwa pressing, ukikamua umeshapata asali yako ambayo ni kimiminika. Kinachofuata huwa ni kuichuja. Sababu asali yako ukishaikamua unaweza kukuta ina baadhi ya particles, chenga chenga za nta au poleni au kulikuwa na bawa au miguu ya nyuki imedondokea. Kwa hiyo ili uweze kuvitoa unatakiwa kuchuja. Na chujio ambayo inatumika na watu wengi ni ile chujio ambayo inakuwa double, inaitwa double strainer, ambayo inakuwa na chujio ya ndani na chujio ya nje. Chujio ya ndani inakuwa na matundu mapana kidogo kuliko ya nje, yani maana yake ya juu inakuwa na matundu mapana kuliko ya chini. Kwa hiyo inachujwa kwanza kwenye chujio ya juu, inashuka then kwenye chujio ya chini, inachujwa zile particle ndogo ndogo zaidi, inashuka asali ikiwa nzuri. Lakini pia baadhi ya watu wanasema ni bora zaidi ukatumia na ile mashine na ile chujio ya kitambaa ambayo inaitwa conical sieve. Inakuwa ni kitambaa cheupe kinachofanana umbo lake kama koni, lakini inachuja nini? Zile particles ndogo ndogo zaidi ambazo kule zilifanikiwa kupenya. Sasa uchujaji huu wa kutumia koni au double strainer unafaa zaidi kwa watu wenye ndoo chache za asali kwa kutumia double strainer, kwa sababu ukiwa na ndoo nyingi ukamue uchuje kwenye ile pale itoke taratibu, utatumia muda mrefu sana. Kwa hiyo kwa wale wenye ndoo nyingi za asali, hapa ndo utakutana na mashine kubwa ambazo zinafanya kazi kubwa, lakini pia kazi nyingi kwa wakati mmoja. Inaweza ikachakata hata ndoo 5 kwa wakati mmoja, lakini pia inaweza ikafanya kazi kama vile kuchanganya ile asali, kumix asali iwe na rangi moja na flavor moja, ile composition, lakini pia kudecrystallize au kugandua asali iliyoganda au iliyokuwa imecrystallize. Pia inaweza kupunguza kiwango cha maji na pia kuchuja asali kupeleka kwenye tenki jingine, hizo ndoo zote kwa wakati mmoja kwa kutumia tu umeme. Sababu inachuja hapa, ina mix, inapunguza kiwango cha maji, inapeleka kwenye tenki jingine. Kutoka kwenye tenki hilo kwenda kwenye tenki jingine kuna chujio ambayo inachuja zile particles zote. Na pia inaweza ikawa inachuja kutokea pale kupeleka hata kwenye stainless steel drums za kuhifadhia hiyo asali. Baada ya kuchuja asali yako, sasa inakuwa tayari kwa ajili ya kuhifadhi au kuipaki ifike kwa mteja. Kama umeamua kuihifadhi, usihifadhi asali sehemu ambayo itafikiwa na mwanga wa jua kwa urahisi.
Unatakiwa kuhifadhi asali yako sehemu ambazo hazifikiwi na jua, lakini pia kuna madumu ya kisasa au tanki za kisasa ambazo ni stainless steel zinazotumia umeme, ambazo unaweza kuseti joto fulani ili kuzuia asali yako kuganda hadi utakapoamua kuitoa kwa ajili ya matumizi. Na kama umeamua kupaki, kuna mashine za kisasa za kupaki asali ambazo ziko nazo za aina mbili. Kuna automatic na manual. Automatic hii unaiconnect kwenye umeme, una set kiwango ambacho unataka ijaze kwenye chupa zako, labda unataka gramu 500, kilo 1 na kadhalika. Kazi yako inakuwa tu ni kuweka chupa, inaweka yenyewe ujazo ulioiambia, unatoa chupa unaweka nyingine mpaka zitakapoisha. Lakini ile manual ni ile ambayo unakuwa unachuruzisha asali mpaka pale unaenda unafungulia lile bomba mpaka utakapoona ujazo huu sawa, unafunga. Ujazo sawa, unafunga. Sasa ukishachuja, umemaliza, ulikamua na umechuja, imekuwa asali yako safi na mpaka kufikia hatua ya kupaki, maanake hapa ndo umeichakata asali, inaweza ikamfikia mtumiaji kama anatumia kama chakula, kama anatumia kama dawa, kama anatumia ni kwenye viwanda vya cosmetics na kadhalika. Hapo unakuwa umemaliza. Na kutoka mwanzo mpaka sasa nipende kukushukuru, asante sana wewe mtazamaji wa chaneli hii. Kwa maelezo zaidi, maswali, maoni, tuwasiliane kupitia WhatsApp namba 0752 732 265 au 0621 826 744. Ulikuwa nami Emmanuel Singaile, mtaalamu wa sayansi na teknolojia ya ufugaji nyuki. Tukutane katika kipindi kinachofuata.